Watazamaji wa Ebeneza24 TV, hapa tuko sehemu ya Same Stendi ambapo muda sio mrefu tumefanya mkutano wa kutafuta au kujua kero za wananchi, ambapo mkutano huu ameufanya mkuu wa wilaya ya Same Kasilda Mgeni, ambapo pia hapa tuko na Shushaini ambapo pia atazungumza baadhi ya machache.
Lakini makusudi ya Mungu katika familia ni kwamba tuendane, tulie pamoja, tuamue pamoja, tufikiri pamoja, na hata kama ni fedha tunazozimiliki wote tujue kwenye akaunti benki tuna shilingi ngapi, maana tunaendana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tujue, sio kwamba tuna pesa ziko benki,
Bwana, mambo vipi?
Safi bwana bro, kwema.
baba ndiye anajua au mama ndiye anajua, mwenza wake hajui hata
Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Bwana Rashidi.
kuna shilingi ngapi. Siku ukilala rafiki bila taarifa, na kwa sababu kifo hakiaki, zitapotea.
Bwana Rashid, hebu tuambie, leo kulikuwa na mkutano na mkuu wa wilaya. Vipi mkutano huu kwako ilikuwa ni neema au unaweza kuuzungumziaje mkutano huu?
Watazichukua wenye mabenki, na hata wakienda kupambana kuuliza hapa kulikuwa kuna akaunti ya process, sasa tufanyeje?
Kwa mimi kwa utazamaji wangu kwa mkutano huu naona uko njema.
Maana sasa wewe ndio mhusika, lakini hujui wakusaidieje, watazuia
Naona tumechukua mawili kutoka kwa mkuu wa wilaya, na mkutano huu kidogo unatuelimisha kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, hatimaye na kuwekwa katika sehemu nzuri ambayo inaonekana katika hii wilaya yetu ya Same.
na mpaka uje upate vielelezo vya kisheria ili iweze kukuruhusu hizo pesa uzitumie. Imeshaisha miaka 20, watoto wameshateseka, walikuwa kwenye shule nzuri, wanarudi kwenye shule ambazo hazieleweki.
Kwa hiyo tunamshukuru katika kikao hiki cha leo katika viwanja vya stendi.
Yawezekana walikuwa vyuoni wameacha, ilikuwa miradi ikiendelea imesitishwa kwa sababu ya kutokuendana katika familia.
Kwa hiyo tunampongeza sana kwa mkuu wa wilaya.
Hizo zote ni athari.
Tunamwomba mkuu wa wilaya aweze kuendelea katika mikutano hii, aweze kutuunganisha pamoja sisi wafanyabiashara wadogo wadogo ili tuweze kusonga mbele.
Lakini yapo mambo kama sita ambayo yamefanya familia zisiendane. Sasa nyinyi ambao hamjaingia kwenye familia, vijana, kuweni makini katika haya.
Labda Bwana Rashidi, moja ya mambo ambayo amezungumza mkuu wa wilaya na mkurugenzi pia ni kwa habari ya kutengeneza baadhi ya vibanda hapo sokoni.
Swala la umri, umri imekuwa ni changamoto katika familia nyingi. Wakati muoaji anaoa au kuolewa, yeye akimuona kama ina maana, akikubali kuolewa au kuoa yoyote yule, kumbe anakuzidi
Vipi kuhusiana na kibanda, kwako ni hitaji?
Mimi hilo nalichukulia kwamba ni jambo nzuri kutokana na vibanda ambavyo vimewasilishwa kujengwa katika hapa maeneo ya stendi, sana sana katika kwenye wa nani wafanya nani wakati wanaokata tiketi hatimaye wapatiwe mabanda yao, sehemu ambayo maalum ya kukata tiketi.
mbali umri. Nilifurahishwa na mchungaji mmoja alisimulia kisa akasema, siku moja akaja mtu na mwenzi wake kuandikisha ndoa, lakini akimwangalia baba miaka 65, akimwangalia binti miaka 20, akasema nikachukua kiboko nikamtandika vita, toka hapa haraka sikuoni. Nilifurahi sana, maana ni kweli wakati mwingine wanawake wanadanganyika, wamekuwa ni waanga wa mali.
Wewe kama fundi wa viatu, mkutano wa leo umekufaidisha nini?
Wakati fulani akiona kuna chochote anasema afadhali huyu baba ana mali, ana pesa, ana magari,
Kwa mkutano wa leo umenifaidisha vitu kama vitatu hivi.
Cha kwanza.
yangalie.
Cha kwanza ni
Lakini tuwatake utazama huyo mtoto atakayemzaa huyu babu mwenye miaka 65 ataweza kumsomesha saa ngapi?
kusema kwamba mkuu wa wilaya anashirikisha wananchi kwamba wawe na kitu kimoja ambacho kinaweza kutuunganisha sisi, tusitengane sisi wajasiriamali wadogo wadogo, tuwe na umoja na pamoja tuwe na nguvu.
Ataweza kumpeleka mtoto shule saa ngapi? Atalipa ada ya chuo saa ngapi? Ameshazeeka, ameisha, baadaye ya kumuita baba na kumuita babu. Na ndio maana inashauriwa kijana, oa bado umri ungali wa wastani, miaka 25 wastani, oa.
Jambo la pili,
Jambo la pili ni kusema tunamshukuru mkuu wa wilaya kuweka kikao hiki katika pande hizi za stendi na kuwakilisha wananchi kwamba maendeleo ya Same, kama mfano mambo ya maji na mfano mambo ya umeme.
Ukishaoa itakuwa ni nafuu kwako namna ya kupata watoto, kuwatunza watoto bado na nguvu, kuwasomesha watoto bado na nguvu. Hii itakusaidia familia yako kuwa na furaha, kuepukana na watoto wa kuzaa katika umri mkubwa ambao hata huwezi tena kukidhi mahitaji yao.
Tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa kuongea habari hizi kwa kutokana na hii wilaya yetu ya Same.
Na katika hili tunaendelea kusisitiza, tengenezeni mazingira ya uwiano mzuri wa kiumri wakati mnapotafuta wenzi wa maisha.
labda Bwana Rashidi, kwenye kazi ya shushaini changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Lakini pia swala la elimu, elimu imekuwa pia ikileta utengano katika familia.
Kwa changamoto nazoziona sio changamoto kubwa sana za kinani za shushaini.
Huyu ameoa aliyemaliza digrii 2, huyu ni darasa la 7, zinaingia dharau pale nyumbani, heshima inapotea
Na hisi tu mambo Mungu anasaidia kwamba mkuu wa wilaya tunamuona anatusaidia sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, tunakaa kwa uhuru, tunakaa kwa umoja.
kwa sababu ya elimu. Hivyo ni vizuri unapoenda kuchagua mwenzi wa maisha, chagua ambaye mnaendana elimu. Wewe kama una degree na mwenzako ana degree, sio mbaya, au una degree mwenzako ana master degree
Naona mambo yanaendelea yako vizuri tu.
Ya, ni changamoto gani ambayo unakutana nayo kwenye hii kazi ya shushaini?
tu, wala saba oa wala saba mwenzako,
Changamoto gani?
hata oa hata wa form 4 angalau basi hamjapishana mbali, mtasikilizana na kuheshimiana.
Kwa changamoto unayoiona ni kutokana tu na wateja, labda unakuta mteja anaweza akupe kazi, unashangaa labda umefanya kazi lakini unaweza ukae na viatu vyake kwa muda mrefu, unashangaa haji kaa kwa muda mrefu unamsubiria haji, wakati ule umeshafanya ile kazi viatu vimekaa muda mrefu.
Lakini kuna mwingine ni mfanyakazi, mwingine ni mkulima. Kama sio Mungu akaingilia kati, hiyo ndoa inakuwa na changamoto sana, kwa sababu ubinadamu bado upo. Huyu anajiona yuko vizuri, anamuona mwenzake hayuko vizuri. Huyu anajiona ana thamani, maana anapokea mshahara, ndio ana kipato kikubwa, anamuona mwenzake hana maana.
Kwa hiyo kidogo hizo ni changamoto kidogo ninazoziona.
Ushawahi kupokea kiongozi mkubwa wa serikali hapa kwenye kijiwe chako?
Kosa. Na katika hili, hii pia imekuwa ni changamoto, lakini tunaendelea kushauri, chagua vizuri ili upate mwenzi wa maisha ambaye heshima kwa amani.
Viongozi ni wengi ambayo naweza kuwafanyia kazi zao vizuri na kunipongeza vizuri, ni wengi sana wamekuja kufanya kazi nzuri wananipongeza.
Lakini swala lingine ambalo limeleta shida katika familia ni swala la kiafya.
Kama nani ambaye ashawahi kufika hapa na kukuungisha na kukupongeza?
Ndugu zangu, daktari anapofundisha namna ya kutunza afya zetu, wanasame, hii mikutano imegharamikiwa kwa gharama kubwa sana, lakini elimu inatolewa bure ili kusudi afya zetu zipone.
Kwa mimi kwa mtazamaji kidogo wale ambao siwajua waliopita, viongozi waliopita wengine ambao ni baadhi labda siwakumbuki, lakini kwa sasa hivi bado kuna wengine wadogo wadogo serikali za mitaa wanaweza
Wanasame,
Yaani kuna kiongozi
kuja.
maana ukiwa vizuri hata mambo yatakwenda.
gani ambaye unamkumbuka alifika hapa na kukuungisha na kukutia moyo kwenye huduma hii ya kazi yako ya viatu?
Taifa la wagonjwa halina maendeleo.
Wa kwanza ni Mheshimiwa Diwani.
Wanafamilia mkishaanza kuugua, mnapishana kila siku hapa za hospitali, mara
Mheshimiwa Diwani amefanyia kazi yake mara nyingi tu anakuja na
Unapozungumza diwani, wako madiwani wengi, ni diwani yupi?
sio mnaenda wapi, mara huko KCMC, hapa hakuna maendeleo.
diwani
Na ndio maana tunasisitiza, tunzeni miili yenu, acheni uasherati, acha uzinzi, ukimwi bado
wa nani wa Mauu.
Unapokutana na mheshimiwa mkuu wa wilaya ungeweza kumwambia jambo gani?
upo. Sijui kama kuna watu wanaelewa.
Kwa jambo kidogo ningeweza kuongea kidogo, labda niwezeshe kidogo nini mambo yaweze kwenda.
Amina. Sijui kama kuna watu wanaelewa. Watu bado wanafanya vitu ambavyo havieleweki. Kuna wanaume wanajifanya wao ni wa kuoa kila dakika, wao wanachukuaga wanawake kila sekta.
Hajakuelewa vizuri.
Ndio.
Akiona huyu anasema ni wa kwangu, akiona huyu anasema ni wa kwangu.
Unamaanisha kitu gani yani? Akuwezeshe kitu gani yani? Kwamba akuwezeshe kitu gani hasa?
Wapo wadada na wamama wenye tabia hizo. Rafiki, utakwisha.
Sana sana ninachokiona ni kwamba labda kaeneo kangu kidogo niweze kukaboresha kidogo, kawe na muonekano fulani hivi kidogo, muonekano kwamba hapa ni shusheni ambayo kidogo inayoleta nani mvuto kidogo.
Afya yako ni ya muhimu. Ukishaugua ukimwi, rafiki, hata wale waliokuwa na kupenda watakukimbia. Ukimwi ukiingia hapo, rafiki, watakukimbia, hakuna uzuri tena.
Tofauti na kupiga viatu rangi na kurepea viatu, ni shughuli gani ambayo unaifanya kwa ajili ya kuingizia kipato?
Ukishaugua kisukari, rafiki, watakuacha, alafu ukute walio wacha Mungu. Ukishakuwa na pressure zisizokuwa na utaratibu au na thamani, uthamani wako ni kwa sababu afya yako bado iko vizuri.
Sana sana ninayoiona ni sana sana kurepea viatu kiwi, mara chache chache sana ni watu ambao wanaokuja sana sana kurepea viatu na kuweka vidaka, kuweka soli, unabadilisha soli kidogo, inakuletea nani biashara kidogo inakuwa ni nzuri kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Itunze afya, Amina. Tunza afya yako. Mwanafamilia na afya hatuachani. Afya imekuwa ni changamoto. Huyu akiugua anamwona mwenzake sasa amekuwa mzima, anasema mimi huwezi kuendelea kukaa na mgonjwa sasa, wewe upone,
Vipi kuhusiana na kilimo? Vipi unalima?
Kilimo mimi ni mfugaji, pia ni mkulima.
mara zote uko hospitali, mimi mpaka hela zimekwisha. Akuchagua, wakati mwingine mwenyewe ulisababisha.
Kazi zote za ujasiriamali mdogo mdogo naweza kuzifanya.
Lakini tukifundisha acha kuvuta masigara, hutaki kuelewa.
Kwa maana hiyo ukipata maokoto kidogo hapa unaingiza kwenye kilimo na kwenye ufugaji.
Hata kunywa pombe, wewe ndio unalewa unalala huko huko.
Ndio naweza kuingiza kwenye ufugaji, kwenye kilimo.
Hata kutumia sijui tumbaku uelewi. Hata kuvuta bangi unasema hakuna.
Kilimo kidogo nikipata kidogo kidogo nawezesha kidogo, watoto wanaenda shule, mambo yanaenda vizuri.
Utaelewa baadaye. Na kwa sababu hiyo, hili limekuwa ni janga la taifa.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Watazamaji wa Ebeneza 24 TV, tulikuwa na fundi Rashidi, fundi wa viatu ambapo anarepea viatu kwa viwango vizuri, lakini pia anapiga kiwi.
Na kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kweli hatutarudi nyuma, tutaendelea kulisaidia jamii ili kusudi ipige hatua katika afya zao.
Lakini pia yale makubwa usioyafahamu juu ya fundi huyu, pia ana ndoto na ana uwezo wa kuchonga viatu kabisa na vikawa kwenye ubora wa hali ya juu sana.
Amina. Bila afya hatuendi popote. Na unajua, ngoja nikwambie, utalaumu mpaka utakesha kwa sababu ya afya yako. Oh, mimi hawanijali.
Mwisho kabisa, waambie watazamaji unakopatikana, lakini pia namba yako ya simu.
Oh, ndugu zangu hawaji kunisalimia hospitali. Oh, hawaji kuniletea hata matunda.
Karibu sana.
Ulipokuwa unahangaika ulikuwa na nani?
Watazamaji wanaoniangalia katika pande za hizi, niko pande za stendi upande wa Orex.
Unajua wakati mwingine watu watukumbushane, unapoenda kufanya uzinzi, unapovuta sigara, unapovuta bangi, unapokunywa mapombe, ukumbuke kuweka akiba ya kujitibisha.
Kwa hiyo kwa namba zangu kidogo wakinipata, niko pembezoni mwa Orex ni 07
Maana unasumbua familia nyingine
07
66
ambayo wao walitulia wakafanya
66
08
vitu vyao, waende kuchukua pesa
08
88
waje kukutibisha wewe ambaye
88
47.
huna utaratibu katika familia.
47. Watazamaji wa Ebeneza 24 TV, TV yetu nzuri kabisa, endelea kubaki nayo kutoka kwa utulivu mzuri na picha HD kutoka Same Kilimanjaro.
Hivyo afya ni kitu cha msingi, na ndio maana hapa yuko daktari akifundisha mambo ya afya. Afya yako iwe vizuri, iwe imara, hapo ndipo usalama wako. Narudia kukwambia mwanafamilia, hata ningeishia hapa nikakaa, kama una afya hakuna chochote, hata ungekuwa na milioni 200.
Endelea kubaki hapo hapo, usisahau kushare, comment, kulike, lakini pia kusubscribe. Welcome.
Kuna watu.